Akili, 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 akili.
Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10.
Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10. 1, 2, 3.
Shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10.
Shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Shika mikono, shika mikono, shika miguu, shika miguu, shika mikono, shika mikono, shika miguu, shika miguu. Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10.
Shika kichwa, shika miguu, shika mikono, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Shika mikono, shika miguu, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10.
Shika kichwa, shika vidole gumba, shika kichwa, shika vidole gumba, shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba.
Leo Akili aliamua kujichora. Alichora kichwa cha mviringo, macho mawili mazuri, pua moja, mdomo na masikio mawili. Akili amechoka sana. Ni muda sasa wa Akili kuweka penseli zake pembeni na kwenda kulala. Usiku mwema, Akili. Ah, yupo Lala Land. Yupo chini ya mti mkubwa.
Wow!
Huu mti utakuwa Mr. Tree, mti mzee kuliko wote Lala Land. Lakini Mr. Tree bado amelala.
Whoop-de-doo! Hello, Akili.
Wow.
Hello, little lion. Hello, Bush Baby.
Oh. Hello, I'm Mr. Tree. Who are you?
Akili asemaje sasa?
I am Akili. I am Akili.
Who are you?
I am Akili. Nice to meet you.
Oh, nice to meet you, Akili.
Mr. Tree ni mzee kuliko wote Lala Land. Anaweza kufanya maajabu mengi sana. Lakini ili afanye maajabu, anahitaji kunywa maji kutoka kwenye bwawa la maajabu. Lakini sasa bwawa la maajabu limejificha sehemu fulani. Je, unaweza kumsaidia Akili, Little Lion na Bush Baby kulitafuta bwawa na kumletea maji Mr. Tree?
Yes!
Wow! Mr. Tree ana kitabu maalum kinachowaeleza jinsi ya kupata maji katika bwawa la maajabu.
Clue 1.
Kitabu kinasema bwawa la maajabu liko sehemu inayonukia vizuri kwa sababu limezungukwa na maua mazuri.
We need a big nose. Nose! Nose?
Kwa Kiingereza Pua inaitwa nose. Unaweza kutamka neno nose?
Nose.
Yes, one nose.
Nose.
This is my nose, this is my nose. I use it to smell, I use it to smell. Big nose.
Asante nyani. Umetumia pua yako kunusa harufu nzuri ya maua mazuri. Lakini sehemu hii ni kubwa sana. Tunahitaji dondoo nyingine ili tuweze kupata bwawa la maajabu.
Let's see.
Kitabu kinasema bwawa liko sehemu ambayo kuna maua yenye rangi nyekundu.
I can help.
Whoa, big eyes.
Eyes?
Macho kwa Kiingereza tunasema eyes. Huyu twiga ana macho makubwa, anaweza kutusaidia kutafuta maua mekundu.
Eyes. Two eyes. These are my eyes, these are my eyes. I use them to see, I use them to see. Big eyes. Well done.
Asante sana twiga kwa kutumia macho yako makubwa kutafuta maua mekundu. Lakini bado sehemu yenye maua mekundu ni kubwa, wanahitaji dondoo nyingine.
Aha!
Dondoo inayofuata inasema waende kwenye kichaka, watasikia ndege wanaimba.
We need good ears.
Ears?
Tunatumia masikio kusikiliza. Akili na marafiki zake inabidi watafute mtu mwenye masikio mazuri ili aweze kusikia sauti za ndege wadogo wakiimba. Masikio kwa Kiingereza yanaitwa ears.
Ears.
Vizuri sana Akili. Na wewe una masikio mangapi? Ehe, jibu kwa Kiingereza.
Two ears.
Hebu tutumie masikio yetu kusikiliza sauti za ndege wakiimba.
These are my ears, these are my ears. I use them to hear, I use them to hear. Big ears.
Asante sana tembo kwa msaada wako. Lakini kuna vichaka viwili na vyote vina ndege wengi. Ni kichaka gani kina bwawa? Unaweza kutupa dondoo ya mwisho, Little Lion?
Aha. Okay.
Ah, inabidi watafute kichaka chenye matunda matamu. Lakini maganda ya matunda ni magumu sana, wanashindwa kuyala.
We need a strong mouth.
Mouth?
Sasa wanahitaji mtu mwenye mdomo mkubwa na wenye nguvu ili awasaidie kutoa maganda.
Mouth.
Look, big mouth.
One mouth.
He, ni mamba. Kweli mamba ana mdomo mkubwa na wenye nguvu. Anaweza kusaidia kutoa ganda la tunda na kuonja. Je, unaweza kuonja ladha ya tunda hili? Yuck! Oh, inaonekana hili tunda sio tamu. Kile kichaka kingine kinaonekana kina matunda matamu sana.
Yummy!
Hey, itakuwa ni hiki kichaka. Akili, ingia ndani ya kichaka kutafuta bwawa la maajabu.
Whoa!
Oh, bwawa hili hapa. Akili, beba maji kwa kutumia jani kubwa kutoka kichakani na umpelekee Mr. Tree. Atafurahi sana.
This is my nose, I use it to smell. These are my eyes, I use them to see.
Thank you, Akili.
Wow! Maji yamemfanya Mr. Tree awe na maajabu zaidi. Angalia hayo majani yanavyong'aa.
Wow!
Akili.
Ah, huyo ni mama yake Akili.
Akili.
Ni muda sasa wa Akili kurudi nyumbani.
Mother, let's go to the rainbow.
Vizuri Akili, inabidi mtafute upinde ili muweze kurudi nyumbani.
Hello, friends. Hello, Happy Hippo.
Wingu linamtaka Akili atamke maneno yote aliyojifunza leo kwa Kiingereza. Ehe, macho yanaitwaje kwa Kiingereza?
Eyes. Eyes. Two eyes. Eyes.
Vizuri. Sasa uso una macho mawili. Na kuna kitu kinakaa katikati ya hayo macho mawili kwa chini. Kinafanya kazi ya kunusa. Kinaitwaje?
Nose. Nose. One nose. Nose.
Sasa amepata pua. Pua kwa Kiingereza ni nose. Na sasa anahitaji kitu cha kumsaidia kusikia sauti za ndege wakiimba.
Ears.
Vizuri sana. Sasa sura inahitaji mdomo ili iweze kunywa maji na kula matunda matamu.
Mouth. One mouth.
Vizuri sana. Sasa wingu limeondoka.
Yay!
Sasa Akili anaweza kurudi nyumbani kwa mama yake. Waage rafiki zako Akili.
Bye, friends. Bye, Akili.
Sasa ni muda wa Akili kuamka na kuanza siku yake leo. Atanawa uso na atakumbuka maneno yote aliyojifunza Lala Land.
One nose, two eyes, two ears, one mouth.
Lakini ukifika usiku akilala, safari nzuri ya maajabu inamsubiri.
Mwili wangu ni kwa miguu yangu ni kwa ajili ya kutembea na kucheza muziki. Miguu yangu ni kwa ajili ya kukimbia na kuruka juu. Magoti yangu ni kwa ajili ya kupiga magoti na kuchuchumaa. Mikono yangu ni kwa ajili ya kumbeba mdogo wangu na kuwakumbatia mama na baba. Mikono yangu ni kwa ajili ya kuandika na kupiga makofi. Vidole vyangu ni kwa ajili ya kushika vitu na kuvivuta. Shingo yangu ni kwa ajili ya kuangalia kushoto na kulia. Mdomo wangu ni kwa ajili ya kula chakula na kuongea. Meno yangu ni kwa ajili ya kung'ata na kutafuna. Ulimi wangu ni kwa ajili ya kuonja na kulamba. Pua yangu ni kwa ajili ya kupumua na kunusa. Macho yangu ni kwa ajili ya kuona na kuangalia. Masikio yangu ni kwa ajili ya kusikia na kusikiliza. Nywele zangu ni kwa ajili ya kuonyesha mitindo yangu mbalimbali.
Kichwa changu ni kwa ajili ya kufikiria na kuota ndoto nzuri. Ukiunganisha hizi sehemu zote za mwili, unanipata mimi mtoto. Mwisho. Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10.
Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10. 1, 2, 3.
Shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10.
Shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Shika mikono, shika mikono, shika miguu, shika miguu, shika mikono, shika mikono, shika miguu, shika miguu. Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10.
Shika kichwa, shika miguu, shika mikono, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Shika mikono, shika miguu, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Nikisema shika kichwa, shika kichwa chako. Nikisema shika mikono, shika mikono yako. Nikisema shika miguu, shika miguu yako. Nikisema shika vidole, shika vya miguuni.
10.
Shika kichwa, shika vidole gumba, shika kichwa, shika vidole gumba, shika kichwa, shika kichwa, shika vidole gumba, shika vidole gumba. Leo Bush Baby anataka sana kuchora. Chukua karatasi na rangi uchore na Bush Baby. Bush Baby anataka kuchora sura yenye furaha. Bush Baby, angalia umbo la uso. Unakumbuka jina la umbo hilo? Bush Baby amesahau jina la umbo hili. Msaidie Bush Baby kukumbuka.
Duara! Oh yeah!
Umechora duara zuri Bush Baby. Safi sana. Sasa chora kwenye kipande cha karatasi.
Ta-da!
Vizuri. Uso unahitaji macho mawili. Unaweza kuchora maduara mawili madogo ndani ya hili umbo la duara kubwa? Bush Baby, hapo ndipo yanapokaa macho yako. Nafikiri tunahitaji kumsaidia Bush Baby.
Oh, aha.
Bush Baby, unajua sana kuchora. Umechora macho mazuri sana. Sasa una kazi nyingine kubwa Bush Baby. Unaweza kuchora masikio mawili?
Aha.
Kweli kabisa. Sura yako inahitaji pua. Nafikiri kwa kutumia duara unaweza kuchora pua nzuri tu. Safi sana. Hilo duara linaonekana kama pua.
Yay!
Oho, Bush Baby anadhani amemaliza. Je, amemaliza kuchora uso?
Hapana. Huh? Ui, mama.
Sura lazima iwe na mdomo.
Oh, wait.
Sasa una changamoto Bush Baby. Kuchora uso wenye furaha inabidi uchore nusu mduara. Hebu tujaribu. Ona Bush Baby amechora mdomo mzuri.
Bush Baby ameweza kuchora sura yenye furaha. Kazi nzuri Bush Baby.
Yay!
Bandika picha yako nzuri uliyoichora nyumbani. Waonyeshe ndugu na marafiki zako.
Leo Akili amecheza sana. Aliruka juu kwa kutumia miguu yake. Alitumia mikono yake kumkumbatia mdogo wake. Na alicheza na mwili wote mziki anaoupenda. Sasa Akili anasinzia. Ni muda wa Akili kuwaaga baba na mama yake pamoja na mdogo wake. Usiku mwema Akili. Oh, Akili yuko wapi? Hii ni sehemu nzuri sana. Mchanga mzuri sana. Angalia bahari inavyopendeza. Huu utakuwa ni ufukwe wa Lala Land. Ha! Bush Baby anafurahisha. Anasimamia mikono badala ya miguu.
Woohoo! Whoop-de-doo!
Na huyu ni nani tena? Oh, ni Little Lion. Anaogelea baharini. Ona anavyorusha miguu yake.
Roar! Hello, Bush Baby. Hello, Akili. Who is that?
Je, huyo ni nani? Mwambie Akili.
Happy Hippo! I like to read.
Subiri. Nafikiri Bush Baby ameona kitu cha ajabu. Ni kitu cha mviringo na tena kinaonekana kama kina macho mawili madogo, pua moja na mdomo mmoja. Kitakuwa ni nini?
Wow, wow. Wow, wow. Bush Baby!
Ni nazi na inaonekana kama uso.
Eyes, ears, nose, mouth.
Wow!
Whoa!
Nazi amepata majani mengi. Sasa ana nywele nzuri za kijani. Ehe, sasa wafanye nini na huyu nazi?
Let's make a doll for Baby Hippo.
Oh, jamani, wazo zuri sana. Wanamtengenezea Baby Hippo mdoli. Lakini mdoli bado amekosa sehemu zingine za mwili.
Body! Body?
Sawa kabisa. Body. Neno body ni la Kiingereza likimaanisha mwili.
I love my body, pa la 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 la. I love my body, pa la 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 la. Move your body, pa la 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 la. Move your body, pa la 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 la. My body, pa la la. Your body, pa la la. I love my body, pa la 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 la. Body!
Bush Baby anapenda sana mdoli wa nazi. Ah, anamkumbatia. Ah, Lakini mdoli hawezi kumkumbatia Bush Baby. Ehe, mdoli anahitaji nini cha kumsaidia kumkumbatia?
Arms. Arms. Arms.
Vizuri sana Akili. Neno arms ni la Kiingereza likimaanisha mikono. Tunahitaji mikono kukumbatia.
Move your arms, pa la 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 la. Move your arms, pa la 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 la. My arms, pa la la. Your arms, pa la la. I love my arms, pa la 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 la. Arms.
Little Lion anatafuta fimbo kubwa itakayokuwa kama mguu. Anataka iwe na nguvu ili iweze kuruka juu.
Legs.
Kazi nzuri Little Lion. Sasa mdoli ana miguu miwili. Neno legs ni la Kiingereza likimaanisha mguu. Tumsaidie Akili kujifunza hili neno jipya.
Legs. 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 Move your legs, pa la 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 la. Move your legs, pa la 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 la. My legs, pa la la. Your legs, pa la la. I love my legs, pa la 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 la. Legs.
Baby Hippo atafurahia sana mdoli mpya. Mdoli ana kichwa na ana sura nzuri. Ana mwili, mikono miwili na miguu ya kurukia. Ni muda sasa wa kumpelekea Baby Hippo mdoli.
Let's go.
Hello.
Hello, Mother. Hello, Mother Hippo. Hello, Baby Hippo.
Ona, mdoli anataka kumwonyesha Baby Hippo jinsi ya kucheza kama alivyojifunza. Labda Akili na marafiki zake wanaweza kumsaidia.
Move your body, pa la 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 la. Move your body, pa la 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 la.
Akili. Akili.
Mama yake Akili anaita. Inabidi Akili atafute upinde umsaidie kurudi nyumbani.
Let's go! Let's run, run, run. Let's run, run, run to the rainbow. Let's jump, jump, jump. Let's jump, jump, jump. Let's jump, jump, jump to the rainbow.
Wamepata upinde wa mvua, lakini wingu lenye neno linazuia njia ya kwenda nyumbani. Linamtaka Akili atamke maneno yote aliyojifunza leo.
Legs. Legs.
Ndiyo, kumbuka kwamba unatumia miguu kuruka na kukimbia. Ehe, hebu tucheze na miguu yetu na tumsaidie Akili kusema miguu kwa Kiingereza.
Legs.
Safi sana. Neno linalofuata ni lipi, Happy Hippo?
Body.
Kazi nzuri. Na wingu lenye neno limeondoka. Sasa upinde unaweza kumpeleka Akili nyumbani kwa mama yake.
Bye. Bye-bye.
Sasa ni muda wa Akili kuamka. Leo Akili atatumia mikono yake kuchora, miguu yake kucheza mpira na kichwa chake kuhesabu. Na ikifika usiku, safari nzuri ya maajabu inamsubiri.
Baby anapenda sana kuchora. Chora na Bush Baby. Chukua kipande cha karatasi na rangi.
Leo Bush Baby anataka kumchora rafiki yake Akili. Tuanze kwa kuchora uso. Unaweza kuchora uso kwa kuchora duara. Unakumbuka duara ni nini?
Ah, aha!
Vizuri. Tunaweza kuongeza nini kwenye hii sura? Vizuri Bush Baby. Sura inahitaji macho. Chora maduara mawili. Hayo maduara yatakuwa macho mazuri. Vizuri. Tujaribu sasa kuchora masikio na pua. Kazi nzuri. Karibu unamaliza kuchora sura. Kitu gani kingine kinahitajika? Sawa kabisa. Sura inahitaji mdomo. Tuchore sura yenye furaha kwa kuchora mdomo unaocheka.
Aha!
Kazi nzuri Bush Baby. Uso umekamilika. Bush Baby, tujaribu kuchora mwili sasa. Sawa kabisa Bush Baby. Unaweza kuchora vitu vingi kama unajua kuchora duara.
Aha.
Oh Bush Baby, nafikiri rafiki yako anataka mwili mkubwa zaidi kuliko huo. Hebu tuanze tena. Umechora vizuri sasa. Mwili unahitaji nini kingine?
Arms, arms.
Safi sana. Tuchore mikono. We chora mistari tu.
What?
Safi sana Bush Baby. Wewe ni mchoraji mzuri sana.
Oh, yes. Oh.
Sasa karibu unamaliza. Mwili unahitaji kitu gani kingine cha mwisho?
Legs.
Safi. Mwili unahitaji miguu. Najua unaweza kuchora miguu. Safi sana Bush Baby. Je, unataka kupaka rangi? Vizuri. Picha yako inafanana sana na rafiki yako Akili. Bandika picha yako ukutani ili usiwe mbali na rafiki yako. Mwili wangu ni kwa miguu yangu ni kwa ajili ya kutembea na kucheza muziki. Miguu yangu ni kwa ajili ya kukimbia na kuruka juu. Magoti yangu ni kwa ajili ya kupiga magoti na kuchuchumaa. Mikono yangu ni kwa ajili ya kumbeba mdogo wangu na kuwakumbatia mama na baba. Mikono yangu ni kwa ajili ya kuandika na kupiga makofi. Vidole vyangu ni kwa ajili ya kushika vitu na kuvivuta. Shingo yangu ni kwa ajili ya kuangalia kushoto na kulia. Mdomo wangu ni kwa ajili ya kula chakula na kuongea. Meno yangu ni kwa ajili ya kung'ata na kutafuna. Ulimi wangu ni kwa ajili ya kuonja na kulamba. Pua yangu ni kwa ajili ya kupumua na kunusa. Macho yangu ni kwa ajili ya kuona na kuangalia. Masikio yangu ni kwa ajili ya kusikia na kusikiliza. Nywele zangu ni kwa ajili ya kuonyesha mitindo yangu mbalimbali. Kichwa changu ni kwa ajili ya kufikiria na kuota ndoto nzuri. Ukiunganisha hizi sehemu zote za mwili, unanipata mimi mtoto. Mwisho.
Bush Baby is so excited to draw. Get your paper and your colors out to draw with Bush Baby.
It makes Bush Baby very happy when you draw. Today, Bush Baby wants to draw an animal.
Uh-huh.
Okay, Bush Baby, let's draw a monkey. Should we start with the face?
Oh, mm-hmm, mm-hmm.
Yes, a circle is a very good way to draw a face. Let's give it two eyes, two ears, one nose, and one mouth. Good job, Bush Baby. There is so much you can do with circles.
Oh, yeah! Yay, yay!
This face needs a mouth, Bush Baby. Can you make a happy mouth? You can try by drawing only half of a circle.
Oh, mm-hmm, mm-hmm.
Great work, Bush Baby. Let's try to draw a body now. Oh, you want to start with the back? Good idea, Bush Baby.
Mm-hmm, mm-hmm.
Focus really hard here, Bush Baby, because this part is a little hard.
Uh-uh, Anna. Uh-huh. Mm-hmm, mm-hmm.
That is a good and straight line, Bush Baby. But I'm not sure it looks like the back of a monkey. Let's try again. We can go very, very slowly, Bush Baby.
Ah, wow!
Well done, Bush Baby.
That!
Now, can you try and draw the belly?
Ah! Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Wow, wow!
Wow, that looks great, Bush Baby.
Oh, wow!
What else does your monkey need? That's right. Let's try. Good job, Bush Baby. Do you think your monkey wants a tail?
Oh! Yeah!
Amazing work, Bush Baby. Now, let's color our monkey.